Omba msaada kwa Bwana, omba msaada kwa Bwana, omba msaada kwa Bwana. Daudi anasema ya kwamba wanaotaka niondoke hapa duniani ni wengi sana, wanaotaka jina langu lifutike hapa duniani ni wengi sana. Omba msaada kwa Bwana, mwambie Bwana akusaidie kwa ajili ya watoto wako, mwambie Bwana akusaidie kwa ajili ya huduma yako, mwambie Bwana akusaidie kwa ajili ya kazi yako, mwambie Bwana akusaidie kwa ajili ya ndoa yako. Maana wengi wanataka ili usikae kwa ndoa, wengi wanataka usikae kwa wokovu, wengi wanataka usikalishe ndoa, wanakuendea kwa wachawi na waganga, hawalali usiku, wanakuendea usiku, wanakuendea. Hawana mchezo na maisha yako, hawana mchezo na maisha yako. We mlilie Bwana akusaidie usiku wa leo, akusaidie usiku wa leo, akusaidie usiku wa leo, akusaidie usiku wa leo. Maana bila msaada wa Mungu mwanadamu hawezi. Bila msaada wa Mungu mwanadamu hawezi kufaulu. Bila msaada wa Mungu mwanadamu hawezi kupenya. Mulilie Jehova usiku wa leo, omba msaada kwa Bwana, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya mzee wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya jamii yako. Maana wengi wamepanga mipango ya kuangamiza jamii. Maana maadui wamepanga mipango, wameweka mitego ili wanase jamii, ili wanase jamii, wawanase na mitego, wawanase na magonjwa. Maana unapata fedha, fedha zote zinaishia kwa magonjwa. Unapata fedha zinaishia kwa magonjwa, zinaishia hospitalini. Kumbe ni mpango wa shetani, anatumia strategy, anatumia strategy kugonga maisha yako. O, adui anatumia strategy kugonga maisha yako. Omba msaada kwa Bwana, omba msaada kwa Bwana usiku wa leo, omba msaada kwa Bwana. Osha pepa pepa pe rekate tate tate makatalalala reprakatalalala. Bwana, bila msaada wako hatutaweza. Bwana Yesu, bila msaada wako hatutafaulu. Bwana, bila msaada wako tutaangamizwa. Bwana, bila msaada wako tutafinyiliwa. Bwana, bila msaada wako pale kazini tutafinyiliwa. Bwana, bila msaada wako tutatumikishwa na mapepo. Bwana, bila msaada wako tutaoteshwa na mapepo. Tunahitaji msaada, msaada wako Bwana, msaada wako Bwana. Maana imeandikwa ya kwamba ambaye atapaza sauti akuombe msaada, utaweza kushuka uweze kumpatia msaada, ili umfiche kwenye kivuli chako, ili umfiche kwenye mabawa yako. Yesu, tunakuomba msaada ili utufiche katika bawa zako, ili utuweke chini ya kivuli chako, ili adui akiinuka asituone, ili adui akitupa mishale asituone. Yesu tukinge, Baba yangu tusaidie. Yesu tusaidie, utukinge na ngao yako, utukinge na ngao yako. Maana maadui usiku wanatupa mishale, maana maadui usiku wanatupa mishale, wanatupa mikuki ili watudunge, ili waweze kutudunga katika moyo, ili watudunge katika moyo, ili tupate magonjwa, ili tufinyiliwe na umasikini, ili tufukiliwe na ufukara, ili tufinyiliwe na umasikini, ili tufinyiliwe na ufukara. Yesu tusaidie, Baba yangu tusaidie usiku wa leo. Bwana tusaidie usiku wa leo. Bwana tupiganie, utuokoe na mitego ya kishetani, utuokoe na mitego ya mapepo. Maana Bwana tumejua ujanja wa adui na mipango ya adui. Bwana tumetambua mipango ya adui na ujanja wa adui. Anataka tumalize, anataka tumalize katika huduma, wanataka tumalize katika huduma, wanataka tumalize pale kazini, Wanataka watumalize kibiashara, wanataka watumalize kwenye ndoa, wanataka watumalize kifedha Bwana, ili tung'ang'ane katika maisha. Usiku wa leo Bwana usitupite, Yesu usitupite, Bwana tusaidie, Jehova usitupite usiku wa leo, Bwana usitupite, Yesu usitupite, Baba yangu usitupite. Haukumpita Bartimayo, haukumpita Bartimayo wakati Bartimayo alipasa sauti, hauweza kumpita, haukumpita Bwana, haukumpita Bwana, bali ulimponya, bali ulimponya, bali ulimrudishia maisha, ukampa maisha, akaanza kuona tena, maisha yake ya kiroho yakafunguka. Nasi tuko hapa Bwana, usitupite usiku wa leo Bwana, usitupite, usitupite Bwana usiku wa leo, usitupite Bwana. Tuzuru Jehova, zuru kazi zetu, zuru kazi zetu. Unapozuru watu Bwana utuzuru, Bwana utuzuru, Bwana utuguze usiku wa leo. Gusa kazi zetu usiku wa leo, gusa maisha yetu usiku wa leo, gusa huduma yetu usiku wa leo, gusa watoto wetu usiku wa leo, gusa kazi zetu usiku wa leo, gusa fedha zetu usiku wa leo, gusa jamii zetu. Oshila lila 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 leka pepa pepa pe shakata la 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 leka pepa pepa pe shakantolololo shakontolololo shakantelelelele. Wengi wameenda kwa kaburi, wengi wameenda kwa kaburi mikono mitupu, wengi wameenda kwa kaburi mikono mitupu, wengi wamerogwa wakaangamizwa, wengi wamerogwa wakaangamizwa, wengi wamepata ajali, wengi wamelazwa hospitalini. Bwana tuko hapa, Yesu tupiganie, Jehova tupiganie, Bwana utupiganie miaka yenye tumebakisha hapa duniani. Bwana utupiganie miaka yenye tumebakisha hapa duniani. Bwana utupiganie, Yesu tupiganie, tusiende kwa kaburi mikono mitupu, tusiende kwa kaburi mikono mitupu, tusiondoke hapa duniani kama hatujafanya jambo, tusiondoke hapa duniani kama hatujafanya jambo. Bwana tukumbuke, Jehova tukumbuke, ukamkumbuka Sauli aliyekuwa anafuata punda kwa miaka mingi, alikuwa anachunga punda kwa miaka mingi, uliweza kumkumbuka, ukamtenga, ukamfanya tofauti na watu wa kwao, ukamfanya tofauti na jamii yake. Yesu, usiku wa leo usitupite Bwana, ututenge pale kazini, ututenge katika huduma, ututenge kifedha Bwana, ututenge kibiashara Bwana, ututenge, usituache Bwana tukaondoka, usituache Bwana tukaondoka hapa duniani mikono mitupu. Oshaka pepa pepa shika pepa pepa pe rakatatatata shika la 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 reka pepa pepa shakata la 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 rekantelelelele. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400, nawe Bwana ukawakumbuka, wakatoka Misri kama ni matajiri, wakatoka Misri wakiwa na fedha, wakiwa na dhahabu, wakiwa na mali, wakiwa na ng'ombe, wakiwa na kondoo, wakafaulu katika maisha. Nasi Bwana usiku wa leo ututajirishe Bwana, mwaka huu ututajirishe Bwana, mwaka huu ututajirishe, tusifinyiliwe na umasikini, tusifinyiliwe na ufukara, maana ulikufa masikini ili sisi tuwe matajiri, ulikufa masikini ili tuwe matajiri. Bwana mwaka huu tutajirishe, Bwana mwaka huu tutajirishe. Tumetukanwa vya kutosha, tumefinyiliwa vya kutosha, Tumekandamizwa vya kutosha, tumeonewa vya kutosha. Shaka pepa pepa pe, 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 rekatililili masekantalala. Mwaka utukumbuke, mwaka utukumbuke, mwaka utukumbuke, mwaka utukumbuke, mwaka utukumbuke, mwaka utukumbuke. Kumbuka watoto wetu, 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 kumbuka huduma zetu, kumbuka huduma zetu. Yesu, kumbuka huduma zetu, kumbuka huduma zetu, kumbuka wito wetu, kumbuka kazi zetu, kumbuka maisha yetu, kumbuka uhai wetu. Tumekuandama kwa ukamilifu, tumekuandama kwa ukamilifu, tumekuandama kwa ukamilifu. Maana imeandikwa katika Revelation chapter 3 and verse 8, tuko na nguvu kidogo, lakini Bwana umetufungulia milango ya baraka ili tuingie, ili tuingie. Maana umejua tumekuandama, maana umejua Bwana tumekuandama. Yesu tukumbuke, Baba yangu tukumbuke. Kalebu anasema ya kwamba alikuandama kwa ukamilifu, naye ukampa nguvu ya kutoka kwenda kuwinda na kurudi na mawindo, ya kutoka kwenda kuwinda na kurudi na mawindo. Usiku wa leo Bwana tutie nguvu, usiku wa leo Bwana tutie nguvu, maana tumekuandama kwa ukamilifu. Tutie nguvu ya kutoka Bwana kwenda kuwinda na kurudi na baraka, ya kutoka kwenda kuwinda mawindo na kurudi na mawindo. Bwana tutie nguvu ya kutoka Bwana na kwenda kuokoa mtu ambaye amefungwa. Bwana tupe nguvu ya kutoka Bwana na kwenda kufungua waliofungwa katika ulevi, waliofungwa katika ukahaba. Bwana tutie nguvu ya kutoka Bwana na kwenda kuokoa maisha ya mtu na kwenda kuponya maisha ya mtu. Bwana tutie nguvu ya kutoka kwenda kuwinda fedha na kurudi na fedha. Bwana tupe nguvu, Bwana tutie nguvu ya kwenda kuwinda na kurudi na mawindo, ya kwenda kuwinda pale kazini na kurudi na mawindo. Bwana imarisha mtu wetu wa ndani, Bwana imarisha spiriti zetu usiku wa leo. Bwana imarisha spiriti zetu, maana roho ya mtu ndio utajiri wa mtu, maana spiriti ya mtu ndio utajiri wa mtu. Bwana imarisha roho spiriti zetu, Bwana imarisha spiriti zetu. Wale wafalme wawili wakamwambia Gideoni, basi inuka na upanga wako utuangamize, maana ambavyo mtu alivyo ndivyo nguvu zake zilivyo. Bwana imarisha spiriti zetu usiku wa leo, imarisha Bwana spiriti zetu, imarisha Bwana spiriti zetu, imarisha Bwana spiriti zetu, zisinyongwe na mapepo, zisitumikishwe na wachawi na waganga, zisitumikishwe na mashetani, zisitumikishwe na watu waliokufa. Bwana imarisha spiriti zetu, Bwana imarisha spiriti zetu, zitiwe nguvu, spiriti zetu zitiwe nguvu, maana Bwana spiriti ya mtu ndio ushindi wa mtu, si maneno, si madhabahu. Bwana spiriti ya mtu ndio ushindi wa mtu, maana Bwana spiriti ya mtu ndio madhabahu ya mtu, maana spiriti ya mtu ndio madhabahu ya mtu. Bwana tia moto ndani ya spiriti zetu, Bwana tia moto ndani ya spiriti zetu, maana kwani ataongeza kuni, atasongesha kuni ili madhabahu isizimike, ili mtu wa ndani Asizimike. Bwana imarisha spiriti zetu, maana madhabahu ya mtu ni spiriti ya mtu, si kuni wala simiti, si kuni wala simiti, bali ni roho, bali ni roho, bali ni roho, oh, bali ni roho. Wakati roho inanenepa, wakati roho inanenepa, nira zinavunjika. Wakati roho inanenepa, nira zinavunjika, nira za umasikini zinavunjika, ufukara unavunjika. Wakati roho inanenepa, wakati roho inanenepa, nira za magonjwa zinavunjika, kuoteshwa na adui, ndoto zinakoma, ndoto za adui zinakoma. Wakati roho inanenepa, wakati roho inakuwa nono, wakati roho inakuwa nono, nira zinavunjika, magonjwa yanavunjika, umaskini unavunjika, umaskini unatoweka, umaskini unatoweka, maisha madogo yanatoweka, kunyongwa na mapepo kunatoweka, maana mtu wa ndani itakuwa ametiwa nguvu, maana mtu wa ndani atakuwa amenenepa. We shall grow fat in spirit. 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 And every abundant, we shall grow fat in spirit. And burden shall be broken. And the burden shall be broken. Oh, shalalalala. Rekantelelele. Wakati unanenepa, strongholds zinavunjika. Wakati roho yako inanenepa, strongholds zinavunjika. Mapepo yanaanguka, mapepo yanaanguka, wachawi wanaanguka, waganga wanaanguka. Wakati roho yako inapata nguvu, wakati roho yako inapata nguvu, usiku wa leo roho yako ipate nguvu. Usiku wa leo roho yako ipate nguvu. Mapepo yaanguke, nira zianguke, strongholds za kimapepo zianguke, roadblock zote waliokuwekea zianguke. Roho yako itiwe nguvu. Ninakuombea usiku wa leo, Roho wa Bwana aingie ndani yako. Ninakuombea usiku wa leo, Roho wa Bwana aingie ndani yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akunenepeshe. Ninakuombea usiku wa leo, Roho wa Bwana aingie ndani yako, anenepeshe spiriti yako, anenepeshe spiriti yako. Ninakuombea the Holy Spirit of the Lord, Holy Ghost of the Lord akuje ndani yako, akuje ndani yako, anenepeshe mtu wako wa ndani. Wateja wako wafunguliwe, wateja wako wafunguliwe, watu wako wa fedha wafunguliwe, watu wako wa msaada wafunguliwe, ndoa yako ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, maisha yako yafunguliwe, vipawa, unabii ufunguliwe, maono yafunguliwe, sauti ya Mungu ifunguliwe. Ninakuombea usiku wa leo utiwe nguvu. Ninakuombea usiku wa leo utiwe nguvu. Ninakuombea usiku wa leo utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Usifinyiliwe hapa Nairobi, usifinyiliwe hapa Nairobi, usifinyiliwe mahali unaenda, usifinyiliwe mahali umeweka kazi yako, usifinyiliwe. Ninakuombea utiwe nguvu kwa ajili ya huduma, utiwe nguvu kwa ajili ya huduma, utiwe nguvu, utiwe nguvu kwa ajili ya huduma. Uliye na vipawa, uliye na kipawa cha uimbaji, ninakuombea Utiwe nguvu. Uliye na kipawa cha uimbaji, ninakuombea utiwe nguvu. Uliye na kipawa cha unabii, ninakuombea utiwe nguvu. Uliye na kipawa cha unabii, ninakuombea utiwe nguvu. Uliye na kipawa cha maono, uliye na kipawa cha kuhubiri, uliye na kipawa cha kuhubiri, ninakuombea utiwe nguvu. Uliye na kipawa cha kuombea marafiki zako kama Ayubu, uliye na kipawa cha kuombea marafiki zako kama Ayubu, ninakuombea utiwe nguvu usiku wa leo, ninakuombea utiwe nguvu. Shakalelelele. Shakalalala. Shakalalala. Shekelelele. Rekantalalala. Rekabibare. Shakalalala. Shekandelelele. Rekalalala. Shekandelelele. Rekantalalala. Shekalelele. Shekalelele. Shakalalala. Shekelelele. Shakalalala. Shekelelele. Shakandelelele. Rekalalala. Rekantelelele. Masilelelele. Rekantalalala. Rekelelele. Makantalalala. Rekalelelele. Shakalalala. Shekelelele. Shalalalala. Shekandelelele. Rekalalala. Shekelelele. Shakandelelele. Shakalalala. Shekelelele. Shakandelelele. Shakalalala. Shekelelele. Shakandelelele. Shakalalala. Rekalelelele. Shakandelelele. Rakalalala. Shekalalala. Maisha ya mpaka lini? Maisha ya mpaka lini? Bwana, mpaka lini? Wateule wako watahangaika mpaka lini? Watahangaika mpaka lini? Bwana, wateule wako watafinyiliwa mpaka lini? Watakandamizwa mpaka lini? Wateule wako watafinyiliwa mpaka lini? Wateule wako wataisha ya maisha mpaka lini? Wateule wako watachelewa mpaka lini? Wateule wako watachelewa mpaka lini? Wateule wako watazuiliwa mpaka lini? Bwana, mpaka lini? Wakina mama watafinyiliwa mpaka lini? Wazee Bwana watafinyiliwa mpaka lini? Vijana Bwana watafinyiliwa mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Yesu? Mpaka lini kanisa lako litafinyiliwa? Mpaka lini litazuiliwa? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Tutapanuka lini? Tutaongezeka lini Bwana? Tutaongezeka lini? Tutapanuka lini kifedha Bwana? Tutaongezeka lini kwa huduma Bwana? Tutaongezeka lini kwa vipawa Bwana? Tutaongezeka lini? Maisha ya mpaka lini Bwana? Tutakawia mpaka lini? Tutakawia mpaka lini? Tutapenya lini? Tutapenya lini? Tutapenya lini? Tutapenya lini? Tutafaulu lini? Tutafaulu lini? Tumechoka Bwana na maisha haya, tumechoka Bwana na maisha haya, maisha mzunguko tumechoka nayo, maisha mzunguko tumechoka nayo. Wana wa Israeli wakazunguka jangwani, wakamwambia Bwana, tumezunguka sasa, vyatosha. Maisha haya mpaka lini? Tumefinyiliwa Bwana, vyatosha. Yesu, vyatosha. Tunakataa haya maisha Bwana, maisha ya kuonewa tunakataa Bwana, vyatosha sasa kufinyiliwa kwa huduma, vyatosha sasa kufinyiliwa kwa biashara, vyatosha sasa kufinyiliwa kwa ndoa, vyatosha sasa kufinyiliwa kwa jamii, vyatosha sasa kufinyiliwa kwa ulimwengu wa kiroho, vyatosha sasa Kukandamizwa vyatosha sasa, kufinyiliwa vyatosha sasa, vyatosha sasa. Wewe kataa, wewe kataa, mwambie Bwana sasa vyatosha, umehangaika sasa vyatosha, umefinyiliwa sasa vyatosha, umezuiliwa sasa vyatosha, umewekewa mipaka vyatosha, sasa vyatosha, sasa vyatosha, sasa vyatosha, sasa vyatosha. Wewe sasa vyatosha, sasa vyatosha. Wafanyikazi wako wamezuiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Wafanyikazi wako wamefinyiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Kanisa la Bwana limefinyiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Wakina mama wamefinyiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Wazee wamefinyiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Vijana wamefinyiliwa kwa miaka mingi, sasa vyatosha. Watoto wamefinyiliwa, sasa vyatosha. Mwambie Bwana vyatosha, mwambie Bwana vyatosha, mwambie Bwana vyatosha. Akuonyeshe sasa njia. Mwambie Bwana vyatosha. Sasa tuonyeshe njia, sasa tuonyeshe njia ambayo imenyooka. Sasa tuonyeshe njia, maana Bwana vyatosha, maana Bwana vyatosha. Sasa tuonyeshe njia ulivyoonyesha wana wa Israeli njia. Sasa tuonyeshe njia ya kwenda kwa baraka zetu. Tuonyeshe sasa njia ya kwenda kwa hatima zetu. Sasa tuonyeshe njia ya kwenda kwa mafanikio yetu. Sasa tuonyeshe njia, sasa tuonyeshe njia ya kuingia kwa destiny zetu. Sasa tuonyeshe njia ya kuingia Bwana kwa watu wetu wa baraka. Sasa tuonyeshe njia Bwana ya kuingia kwa watu wetu wa msaada. Fungua sasa milango, fungua sasa milango, tuingie kwa baraka. Fungua sasa milango, fungua sasa milango, fungua sasa milango, fungua kila milango yenye adui alifunga, fungua kila milango yenye adui alifunga. Bwana fungua, Bwana fungua milango yenye adui alitufungia. Yesu fungua milango, sasa tuingie. Wewe kataa, kataa maisha madogo, kataa maisha madogo, kataa maisha madogo, kataa maisha umasikini, kataa maisha kucheleweshwa, kataa maisha kucheleweshwa, kataa maisha mipaka, kataa maisha mipaka, kataa maisha mipaka, kataa maisha madogo, kataa maisha magonjwa, kataa maisha umasikini, kataa maisha ufukara. Tunakataa maisha mipaka, tunakataa maisha kuzuiliwa, tunakataa maisha magonjwa, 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 tunakataa maisha madogo, tunakataa maisha haya ya kuishi single, tunakataa maisha ambayo si ya utukufu wa Mungu, tunakataa maisha ambayo hayana utukufu wa Mungu, tunayakataa kila maisha yasiyo na utukufu wa Mungu, tunayakataa, tunayakataa. Watumwa watembea kwa gari, watumwa watapanda magari, na sisi tutatembea miguu. Mpaka lini? Tunakataa maisha ya kwenda kwa miguu, tunakataa maisha ya kwenda kwa miguu. Na watu wa dunia wamepaki magari pale kwa baa, Bwana, na watumwa wamepaki magari pale kwa baa. Tunakataa Bwana maisha ya kwenda kwa miguu. Bwana, tunakataa maisha ya kwenda kwa miguu. Bwana, tunakataa hayo maisha, tunayakataa. Watu wasio tegemea na Mungu, watu wasio tegemea Mungu watainuka lini kwa biashara? Hiyo maisha tunakataa.
kwa biashara. Hayo maisha madogo tunayakataa, biashara ndogo tunazikataa, fedha ndogo tunazikataa, fedha ndogo tunazikataa. Maana Bwana, ambao wachokoka wako na mamilioni, wako na mabilioni wamejiwekea, na sisi tumekubeba, tutang'ang'ana hivi mpaka lini? Hayo maisha tunayakataa, hayo maisha tunayakataa, hayo maisha tunayakataa. Wewe tunayakataa Bwana, tunayakataa hayo maisha ya kunyongwa na mapepo, tunayakataa hayo maisha ya kunyongwa na mapepo, tunayakataa hayo maisha ya kuzuiliwa, tunayakataa hayo maisha ya kukandamizwa, tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Wewe kataa hayo maisha, wewe kataa hayo maisha. Yesu inuka, mapepo yatawanyike. Bwana inuka, adui aliyejipanga kwa kazi zetu watawanyike. Wewe shetani ondoka kwa maisha yetu, wewe shetani ondoka kwa kazi zetu, wewe shetani ondoka kwa fedha zetu. Ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu. Shetani ondoka kwa maisha yetu, adui ondoka kwa maisha yetu, ondoka we shetani kwa wafanyikazi wetu, wewe shetani ondoka kwa kanisa letu, wewe shetani ondoka kwa fedha zetu, wewe shetani ondoka kwa maisha yetu, ondoka kwa maisha yetu. Yesu alijidhihirisha ili kuvunja kazi za shetani na ukatuteua ili kuharibu, kubomoa na kuvunja na kuangamiza kila utawala wa kimapepo. Anza kuvunja kila vizuizi katika maisha yako, anza kuvunja kila obstacle katika maisha yako, anza kuvunja kila vizuizi waliokuwekea katika maisha yako, anza kuvunja every obstacle, anza kubomoa, anza kuvunja, anza kuharibu. Wewe vunja, anza kubomoa, anza kubomoa, shambulia maadui waliojipanga katika maisha yako, washambulie, wacha mchezo, washambulie, watandike, wapige waliojipanga, washambulie, wapige, maana wanaokuendea hawana mchezo na maisha yako. Ambaye anakuendea kwa wachawi na waganga ana mchezo na maisha yako, washambulie, piga yule, piga mwanamke ambaye ni nyoka, piga mwanaume ambaye ni nyoka, piga mwanamke ambaye ni nyoka, piga mwanaume ambaye ni nyoka, piga kijana ambaye ni nyoka, mshambulie, mshambulie, aondoke kwa maisha yako, mshambulie, aondoke kwa maisha yako. Wanaokuendea kwa wachawi na waganga washambulie, wanaokuendea kwa wachawi na waganga washambulie, wanaotegemea irizi zao washambulie, waliofunga maisha yako washambulie, waliofunga kazi zako washambulie, waliofunga watoto wako washambulie, waliofunga watenda kazi wako washambulie, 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 wapige, washambulie, wapige. Achilia confusion, achilia confusion, wachanganyikiwe wale wachawi, wachanganyikiwe wale waganga, wachanganyikiwe wanadamu waliojipanga wakakaa kikao, washambulie, wachanganyikiwe. Achilia confusion, achilia confusion, wachanganyikiwe wawenda wazimu, wachanganyikiwe wawenda wazimu, waliofunga watoto wako, Waliofunga masomo ya watoto wako washambulie. Piga yule mchawi, piga huyo mchawi, piga huyo mchawi, piga huyo mchawi, piga huyo mganga, piga agent wa kimapepo, wapige agent wa kimapepo, washambulie, washambulie. Maneno yako ni moto, maneno yako ni nyundo, maneno yako ni moto, maneno yako ni nyundo. Washambulie, wapige, bomoa, vunja, haribu, bomoa, vunja, haribu, bomoa, vunja, haribu, haribu, vunja mipango yao, vunja mipango yao. Kila adui aliyeinuka kwa njia moja mshambulie, aondoke kwa njia saba. Mshambulie huyo adui aliyeinuka kwa njia moja, mshambulie, atoweke kwa njia saba. Waliojipanga kwa anga yako washambulie, watoweke kwa njia saba. Aliyeharibu fedha zako mshambulie kwa njia saba. Waliojipanga wakaenda pale baharini ili wakuroge, ili wakusukumie roho za magonjwa, ili wakusukumie uchawi wao, ili wakusukumie majini, washambulie, wapige, wavunje, wapige, wavunje. Usibakishe hata mmoja, usibakishe hata mmoja, usibakishe hata mtu mmoja. Washambulie wote, ondoke, maana vita vyetu si vya nyama wala damu, bali tunapigana na mapepo wabaya na roho za giza ambazo zimesimama kwa ulimwengu wa kiroho. Washambulie, washambulie waliofunga ndoa yako ili usiolewe, waliofunga ndoa yako ili usiolewe, ili usioe, washambulie, watoweke, washambulie, watoweke, washambulie, wapige, washambulie, washambulie. Vuruga mipango zao katika ndoto, vuruga mipango zao katika ndoto, vuruga mipango zao kwenye ndoto, vuruga mipango zao waliokuendea pale ushago, vuruga mipango zao waliokuendea pale ushago, vuruga mipango yao, shambulia, haribu kila pembe ya kimapepo waliokuwekea katika maisha. Ng'oa zile pembe, ng'oa zile pembe waliokuwekea katika maisha, zinakufinyilia kwenye maisha. Zile pembe zing'oe, zile pembe zing'oe kwa jina la Yesu. Kila milima katika maisha yako tunazivunja kwa jina la Yesu. You great mountain, be broken right now. Every obstacle be broken right now by the blood of Jesus. Every stronghold be broken right now. We dismantle every great mountain by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Maneno yako yana nguvu, maneno yako yana nguvu, maneno yako yana nguvu. Joshua aliongea neno likathibitika. Maneno yako yana nguvu. Waliokupangia ajali ya mapema, waliokupangia vifo vya mapema, vunja hiyo, haribu marital marriage, vunja hiyo roho ya kimapepo, vunja hiyo vifo vya mapema, vunja hiyo, vunja hiyo, haribu, vunja hiyo vifo vya mapema, vunja, viachilie maisha yako. Waliongea kwa wachawi, waliongea kwa waganga, pia wewe ongea. Waliongea kwa wachawi, waliongea kwa Kwa waganga waliongea, kwa majini pia ongea, hautakufa, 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 hautapata ajali, hautaangamia, hautaenda chini, hautazuiliwa, hautazuiliwa. Tunavunja vifo vya mapema, tunavunja ajali zao, mitego waliokuwekea haitakunasa. Hiyo mitego waliokuwekea haitakunasa. Tunavunja hiyo mitego yao, tunaharibu hiyo mitego yao kwa jina la Yesu. Tunaachilia upanga wa Bwana mahali wamekusanyikwa, wakatwe katwe kwa jina la Yesu. Tunaachilia upanga wa kiroho, tunaachilia upanga wa malaika, wale maadui mahali wamekusanyikwa wakatwe katwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kinywa cha kinabii, kwa kinywa cha kinabii umepewa upanga wako, umepewa. Tumia upanga uliopewa, tumia upanga uliopewa. Wale maadui waliokaa kikao uwavuruge na hiyo upanga, washambulie wakatekate na hiyo upanga, wakatekate na hiyo upanga. Mwanamke nyoka tunamkatakata, mwanaume nyoka aliyesimama kwa maisha yako tunamkatakata. Roho za nyoka tunazikatakata, watu waliokufa tunawakatakata, wanaokuinukia katika maisha wakikuzuia tunawakatakata, wanaoinuka wakikuzuia ili usifaulu, ili usiolewe, ili usipenye, ili usiinuke kwa biashara tunawakatakata kwa jina la Yesu. Kutumia maneno ya kinywa chako kwa uwezo wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale magonjwa waliokusukumia tunayaangamiza kwa jina la Yesu. Yale magonjwa waliokusukumia tunayaangamiza kwa jina la Yesu, tunayaangamiza kwa jina la Yesu. Vile visani tunaangamiza kwa jina la Yesu. Zile ngome waliokupangia tunazivunja. Kila madhabahu ya kuzimu tunaivunja. Kila madhabahu ya kimapepo tunayavunja kwa jina la Yesu. Kila malango ya kuzimu tunayavunja. Kila malango ya kuzimu tunayavunja kwa jina la Yesu. Kila malango, vunja hayo malango, vunja hayo malango, piga hayo malango, vunja hayo malango, piga hayo malango, vunja madhabahu zao, haribu madhabahu zao kwa jina la Yesu. Madhabahu ya magonjwa, vunja hiyo. Madhabahu ya magonjwa, vunja hiyo. Madhabahu ya magonjwa, vunja hiyo. Madhabahu ya masikini, vunja hiyo. Madhabahu ya masikini, vunja hiyo. Madhabahu ya kufinyiliwa, vunja hiyo. Madhabahu, vunja hiyo madhabahu walikuwekea madhabahu yao kwa wachawi na waganga, tunayavunja kwa jina la Yesu. Vunja hayo madhabahu, vunja hayo madhabahu, angusha hayo madhabahu, angusha hayo madhabahu. Bwana akamwambia Gideoni, sasa vunja madhabahu ya baba yako, vunja hayo madhabahu ya kishetani, madhabahu ya jamii ambayo imekuandama Nairobi, hawezi kuinuka, hawezi kufaulu. Vunja hayo madhabahu ya kuachilie, vunja hayo madhabahu, madhabahu ya ukoo, vunja hayo madhabahu ya kuachilie. Wewe madhabahu, wewe madhabahu, sikia neno la Bwana. Wewe madhabahu, sikia neno la Bwana. Toka kwa maisha ya wateule wa Bwana. Wewe madhabahu, toka kwa maisha ya wateule wa Bwana kwa jina la Yesu. Wewe madhabahu, ondoka kwa jina la Yesu. Kuna ambaye walikuendea kwa wachawi na waganga, wakajenga madhabahu ili usioe, ili usioleke. Yale madhabahu yavunje. Kuna ambaye alichukua Fedha zako, akachukua nguo yako akaipeleka kwa mganga, wakatengeneza madhabahu ya kukufinyilia. Vunja madhabahu ya kuachilie. We madhabahu vunjika, wewe madhabahu vunjika, malango ya kuzimu vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuongea, anza kuongea. Kila neno ambalo utaongea litadhibitika, litakuwa mwangaza kwa maisha yako. We shall decree things and come to pass. Kwa jina la Yesu, hatutakufa, hatutazuiliwa, hatutafinyiliwa kwa jina la Yesu. Hatutaonewa kwa jina la Yesu, hatutaonewa kwa jina la Yesu. Kwa biashara tutafaulu, kifedha tutafaulu, katika ndoa tutafaulu, kwenye huduma tutafaulu, kwa maisha haya tutafaulu kwa jina la Yesu. Tutafaulu, tutafanikiwa kwa jina la Yesu, tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa kwa jina la Yesu. Tutaishi kwa jina la Yesu. Tutamtumikia Mungu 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 kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa. Anza kufungua watu wako wa baraka. Anza kufungua yeyote aliyeitanishwa na jina lako. Anza kumfungua yeyote aliyeitanishwa na jina lako mahali alipo. Anza kumfungua. Fungua watu wa msaada, wafungue watu wa msaada, wafungue fedha zako zifungue, utajiri wako ufungue, vipawa zako zifungue kwa jina la Yesu. Tunafungua watenda kazi kwa jina la Yesu. Tunafungua fedha kwa jina la Yesu. Tunafungua nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Tunafungua kuenea na kupanuka kwa jina la Yesu. Tunaachilia habari njema, tunaachilia habari njema, tunaachilia habari njema, tunaachilia ukombozi, tunaachilia ushindi, tunaachilia neema ya Mungu, tunaachilia kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, kuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, na kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna